Tusimame sote. Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Tumekusanyika hapa mbele ya Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya Gideon Cheruiyot Arap Too na kumshukuru Mungu kwa maisha yake na kuomba ya kwamba Mungu kwa neema yake ataanza pamoja naye maisha haya na kumlinda na kumchunga kama vile Mwokozi alivyotufundisha. Tuna ujasiri wa kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku,
Utusamehe makosa yetu
kama vile sisi tunavyosamea waliotukosea,
usitutie majaribuni,
lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako
na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Baba mwema, utuongoze kwa ibada hii. Mambo yote ambayo yataendelea yaanzie kwako, yakafulizwe na kumalizikia kwako. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Ndugu wetu atakuja atusomee maandiko matakatifu ikiwa ni ibada kwa ajili ya
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda kupata neno katika kitabu cha Genesis 25, 29 to 35 to 34. Now Jacob called a stew, and Esau came in from the field, and he was worried. And Esau said to Jacob, "Please fill me with that some red stew, for I am worried." Therefore his name was called Edom. But Jacob said, "Sell me your birthright as of this day." And Esau said, "Look, I am about to die. So what is this birthright to me?" Then Jacob said, "Swear to me as of this day." So he swore to him and sold his birthright to Jacob. And Jacob gave Esau bread and stew of lentils. Then he ate and drank, arose and went his way. Thus Esau despised his birthright.
Hayo ni masomo, tuseme tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Basi kwa sababu tumeanza ibada, nitamkaribisha MC aweze kutuelekeza kwa programu iliyo mbele yetu mpaka mwisho. Tutamalizia kwa maombi na kumwombea ndugu wetu. Kwa sasa uniruhusu nikaribishe MC aendelee na program, na anapoendelea ajue yako kwa ibada. Kwa hivyo asiende kando na ibada, asichanganye, aendelee na ibada vile inavyostahili.